Mimi kama engineer, mimi ndio nilikataa hii group walijifanya wakaenda State House. Hii group ilikuwa group ya wakora tupu, na niliambia William Samoei Ruto, hao watu walijipanga kutoa uchi ya serikali nje, na kuna wale wakora wa bunge na MCAs walikuwa wanapatiana wale watu walikuja kuchukua content ya uongo kupiga serikali. Mimi nilikataa hii mkutano. Siwezi kubali serikali yangu ambayo ni support wakora wanaenda pale State House wanaanza kutoa uchi ya State House. Mpaka mtu hakuwa na group yoyote, hakuwa na group yoyote, ameenda State House anasema vitu za uongo mbele ya media. Wacheni niwaambie my friend, mimi pia nataka niongee hii mambo ya Citizen. Kabla uchukue mtu uanze kumhoji weke kwa news, tafute ukweli, muache mambo ya ukora Citizen. Hatutakubali. Nyinyi watu wa Citizen unatafuta mkora ambaye anaenda State House kukula tu mchele. Kazi yake ni kuharibu jina la serikali, ndio threat. Pia nataka niambie serikali, mkifanya vitu zenyu project ya serikali, mtafute wale ambao watakuja kuwasaidia. Utapata wale wanasupport serikali hata mmoja. Mimi kama Engineer Kevin hatukukuwa, sikuwa aware ati watu wanatembea tu chini chini maji hapo usiku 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 tu ndio State House. Mimi nataka niambie serikali wangu William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, mimi nitakuwa mstari wa mbele kusupport government, lakini wakati mtafanya vibaya nitasema. Sio si upuzi bwana. Nataka niambie wale vijana wanatumika kisiasa ku blackmail serikali. Kila ambacho serikali inafanya inasaidia wananchi. Sijakataa mimi sikuenda, lakini kuna wale wachache wale benefit kupata pikipiki. Hatuwezi pata yote. Hatuwezi pata yote. Kama ulikuwa na group, mimi sikuwa na group. Yangu ilikuwa proof. Lakini kuna wale walienda, mimi najua mtu mmoja mbili alipata pikipiki. Alafu kuna wakora wengine wanakuja hapa Jacaranda wanapiga kelele ati oh hakupata pikipiki ambaye alipewa kifungu nini? Kifungu gani ulipewa? Hata baiskeli hujui kuendesha.
Wewe uko na pikipiki wewe?
Unapewa pikipiki unaenda nayo wapi? Kama baiskeli hujui kuendesha, pikipiki unaendesha kwenda wapi? Kifungu unapewa ya nini?
Hajui kuendesha wheelbarrow.
Hata wheelbarrow hujui kuendesha. Unakuja kupiga sisi kelele hapa unapewa pikipiki na kifungu. Mimi nataka niambie wewe kama wa Kisumu, wacha kutafuta content ya upuzi. Tafuta content ambayo itakuja kusaidia kimaisha. Wewe mtu ambaye umeenda shule, ulienda NYS ukafundishwa na serikali. Vitu zako za bure, ulisoma vitu za bure, serikali ya bure, primary ya bure, secondary ya bure, ukapelekwa NYS ya bure.
Ashikwa hana lipa deni.
Wacha kuzoea vitu za bure. Wewe fanya kazi yako, wewe ndio pikipiki yako. Kwani mimi pikipiki ninatoka kama ni ati nende State House ati nitafute pikipiki? Eh? Mimi engineer full kama mimi. Ati nende State House ati nipe pikipiki. Hiyo ni upuzi bwana. Pikipiki wacha tuwachie wale wa class 7, class 8, wale kwenda shule. Wafanye hizo kazi. Wacha niongee mambo mengine hapa chungu sana. Hii mtu mjinga ambaye anakuja next week anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe kuja tu Kenya. Kuja vile unakuja hivyo. Lakini tunakungoja airport. Kwanza ndege yako haitashuka hapa Nairobi.
Atakuja na gari.
Tutakupeleka Uganda nini? Tutakupeleka Mombasa ama Kisumu. Because tunakungoja, tutakuweka ndani. Hiyo siku unaingia tu pap, Thursday, Friday uko kotini. Ndio tuambie ile vita ambayo ulikuwa unasema ati serikali William Samoei Ruto president wa Kenya alikuwa anaongea na mkubwa wa Shabab. Uliona wapi? Vile vile ambao ulikuwa unasema William Ruto alikuwa anaiba pesa, ulikuwa wapi?
Itaenda mbaya sana.
Unanielewa? So ukikuja tutakushika. Mimi nataka niambie Mkenya wote. Kuna wale wameongea hapa, ndugu zangu au wabunge au marafiki zangu, hii kafupi alikuwa hivi. Nataka niseme hivi. Wewe enda tu ulaki Gachagua yako, lakini mimi kama engineer, wewe ni rafiki yangu, sitaki nichange matanga. Wewe tembea polepole, wewe chukua pikipiki yako ufanye biashara yako. Usijaribu kugonga hiyo mguu yako hivi, hiyo ukafupi, utagongwa huko na risasi, utakuja kushangaa. Gachagua akiingia Kenya ni mabusu. Huyo ni gaidi, mchawi, tag, ukabila.
Inciter.
Akiingia Kenya insider, akiingia Kenya tu pap, singe, mabusi.
Ndani.
Hiyo siku tunataka kuona tu umbwa na mwende wazimu peke yake kwa barabara, hatutaki kuona binadamu ambaye anatembea.
Mwenda wazimu si binadamu.
Huyo tumewachia kwa sababu ni mwende wazimu, hatujui anafikiria nini. So huyo tukishika akikuja Friday ni kotini. Na tucheze my friend. Mimi niko na information mingi kama engineer. Mimi mtu wa serikali ndani. Na mimi nataka niambie Mkenya ambaye ako very innocent. Hata kama una support Rigathi Gachagua, wacha hiyo mjinga yenu tuchike, tupeleke kotini, ajibu ile vitu ambayo alikuwa anasema US, tujue kama ni ukweli.
Huyu jamaa amekwambia sasa
Kama ako sawa, tunasema ni sawa. Lakini akikuja Kenya tu pap Kodiaga ama Kamiti. Hii mtu hii sura mbaya hii anakuja kutusi president. Unatusi president kama nani bwana?
apelekwe Kondele.
Kama nani? Mimi kama niliambia Rigathi Gachagua, kama unataka kusema president, wewe kuja tusimame MCA kwanza. Hivi, isimame hapa tu campaign. Tupige kura, kura hata kura mimi sita kuiba. Sita kuiba. Mimi sibaki kura ya mtu. Nikugonge tu asubuhi. Ndio sasa uweze compete na Ruto. Because Ruto ni mtu ambaye alizaliwa kwa kanisa, ni mtu ambaye anapenda Mungu, ni mtu ambaye alitoa pombe kwa State House akajenga kanisa. Wakati yenyu ndugu yako Uhuru Kenyatta wakati alikuwa serikali hapo alijenga bar ya mabati. Tumetoa hiyo bar ya mabati tukaingiza kanisa ya Mungu. Alafu unakuja kutusi mheshimiwa ati rais huko US. Na mimi nataka niambie Wakenya my friend. Mimi nimeongea na Waluya wengi. Na Waluya sijui nyinyi mmerogwa na nini.
Utauliwa na
Waluya mashemeji wangu bwana.
mimi.
Nyinyi mashemeji na tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana na Waluya. Mimi nataka niwaambie serikali 2027 32. Sisi kama Wajaluo nimesema hapa kila siku hamusikiangi. Muache ile vita ya pesa nane. Muache vita ya sasa kidogo kidogo. Natembeya ni mtu ambaye ni mwanasiasa nampenda zaidi, lakini Natembeya kisiasa yake baada ameingia juzi. Wacha Natembeya amalize term yake ya second term ya governor. Wale watu wamesimama na Western, hata kama una madharau my friend, anza kuzaa mapema. Hii mtu mnaona hii msele mdemo. Anza kwanza my friend, mimi najua. Anza kuozoea mapema. Hiyo ndio Rais, Excellency Rais 2032.
Sio Raila.
Na Waluya mpendane. Mwache siasa ya ukabila ati huyu ni Bukusu, si mara ni Munyore, si mara si Maragoli. Msimame kidete, sisi Wajaluo tunapatia kura. Lakini kama mwezi jipangeni huku kwenyu, nitakuja kuwapanga.
Si nimeona kwa population hii ni namba 2.
Nitakuja kuwapanga.
Number 2. Number 1.
Nitakuja kuwapanga nyinyi Waluya because naona nyinyi mambo yenu mumerogwa na kujipanga. Nitakuja kuwapanga ndio mkue sawa. Ya mwisho. Nataka niongee hii mambo, naona watu wameongea, wametusi Akothee.
Huyo.
Sijui Akothee ametembea na baika. Mara Akothee ametembea na ngodha. Sijui mara Akothee ametembea na sijui mara skin tight. Wachana na Akothee bwana. Akothee ni mama ambayo wale wanamtusi, hata kuna mtu mmoja ambaye amelipia hata mtoto ya shule karo. Akothee ni mtu ambaye amesaidia mama wale wanazao walikufa, watoto ambao wana school fee. Akothee vile anafanya yeye ako sawa, kuna pesa ambayo anaweza saidia nao wananchi.
So ako na haki ya kutembea uchi.
Ukiangalia kwake, Akothee ni mtu ambaye amesimama na wananchi. Sio wacha kutukuja hapa kutusi Akothee. Akothee si mtu wa kutusiwa.
So ako na haki ya kutembea uchi.
Unaona? Kenya mulipitisha mswada ambayo inasema your dress, your choice.
My dress.
Hata mimi kutoka kesho naweza tembea uchi na kuna mtu atanifanyia.
Utakata hiyo kitu yako.
Atembee tumuone.
Unaona? So msianze kukuja kutusi wa mama. Nyinyi hiyo kitu ni mnakuja kuwaweka hapa Kenya mkipitia bunge.
Nilimwambia na
So mimi naomba nyinyi wa Kenya muache Akothee pole pole. Wana media ambao wanatusi Akothee, wanaweka Akothee kwa social media. Mnataka kuita Akothee. Wacha Akothee relax. Akothee wewe tembea uchi vile unataka.
Hakuna.
Because mimi kama engineer, mimi nimezoea hizo vitu zote, nimeona nono, ndogo, kakonde zote.
Pudo pudo. Nitaonyesha watoto wako hivi.
So mimi siogopi. Akothee ni mama ambayo ni shupavu. Akothee ni mtu ambaye tumezoea. Akothee amesaidia watu. Mwacheni Akothee afanye vitu zake.
Nitaonyesha watoto wako hivi.
Wale wanapiga Akothee, wewe leta vita ambayo hata mama moja ambaye ni bwana yake alikufa au hata mmesoma na yeye hata kulipia karo ya 1000 shillings. So mimi nataka niambie wananchi, tuache Akothee pole pole, tusonge na Akothee.
Thank you very much.
Ruto.